Hapa kuna pembe, tutaongea kuhusu pembe tatu. Tunajua kupata eneo la pembe tatu, lakini sasa tutaongea kuhusu pembe tatu. Hapa tutaongea kuhusu pembe tatu, na kuna aina mbili za pembe tatu. Kuna zile za upande na kuna zile za haya. Kuna pembe tatu kama hii. Hii upande zote zinafanana. Na kuna moja inakaa hivi. Kwa hivyo hapa na hapa zinafanana. Kuna moja inakaa hivi. Haya. Moja, acha nibadilishe marangi. Acha tuchore, hii ni nyekundu, hii ni blue. Upande hizi tatu ni tofauti. Utapata hapa, hapa tutachora hii mara mbili. Hapa tutachora, tuchore hii mara tatu. Na hapa mara tatu tungechora, tuandike tatu, tuchore mbili, alafu tuchore moja. Alafu hapa na hapa tuchore hivyo. Hapa hizi zote zinafanana. Hizi zote ni ziko na nyusi ya 60 degrees, nyusi. Nyusi ni 60. Hii inaitwa nini? Inaitwa kwa hii inaitwa, zote zinaitwa pembe tatu, lakini inaanza na pembe tatu, hii inaitwa pembe tatu pande sawa. Pande sawa. Na hii inaitwa pembe, tungetumia rangi nyingine. Tuseme pembe tatu inajulikana kama pembe tatu pacha. Pacha. Na hii ya mwisho inajulikana kama pembe tatu mshato au guni. Aya, kwa Kiingereza hii inajulikana kama equilateral triangle. Isosceles triangle. Scalene triangle. Haya, tutaongea kuhusu pia aina za pembe, types of angles. Hii ni reflex, straight, acute angle. Haya, kwa Kiswahili hizi zinajulikana kama hii ni pembe nyoofu, straight angle kwa Kiingereza. Pembe kuu.
Reflex angle. Hii iko na zaidi ya nyusi, iko na, lakini iko na pungufu, iko na chini ya nyusi. Nyusi ni degrees, nyusi. Hapa mara kila wakati. Kila time. Kila wakati wa ni daima, mara daima. Daima, milele, pembe nyofu itakuwa ni. Na hapa hii wa zaidi ya nyusi 0 inajulikana kama pembe kali. Pembe kali. Acute angle, kali, kali, kali kama kali. Kwa hivyo ndio hizo. Hizi ndo vitu muhimu za kusoma. Zaidi ya nyusi hii, lakini iko chini ya nyusi. Chini ya nyusi 90. Sasa tusome kuhusu pembe tatu kuenda na pembe. Kuna hii. Kuna pembe tatu hiyo. Kuna hiyo. Kuna hiyo. Hii yote ikiwa chini ya 90, nyusi 90 wani inajulikana kama pembe tatu kali. Pembe tatu. Pembe tatu butu. Obtuse. Pembe tatu mraba. Right angle. Angle, triangle. Acute angle, triangle. Obtuse triangle or acute triangle. Nimesahau vile ambavyo inaitwa kwa Kiingereza, lakini huwa inakaa hivi. Hiyo leseni imeisha hapo, acha tuimalizie hapo. Asanteni.